Mimi nimetembea katika shule nyingi, lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa, lakini kuna kitu ambacho labda na wenzangu ambao tumeongoza nao, mimi nimejifunza kutoka hapa Ibaba. Mkurugenzi, mimi naomba nitoe challenge. Katika hali ya kawaida kabisa, mimi naomba niseme mimi ni Mwanaileje, nimesoma Kalembo na nimekutana na wanafunzi kadhaa wa shule za sekondari pia za Ileje, na bahati nzuri juzi tulikutana na shule moja tukaitembelea. Kama kuna kitu unaweza ukakielewa mkurugenzi, na kama afisa elimu upo, unaweza ukaona watoto wa Ibaba. Mimi nasema watoto wa shule ya sekondari Ibaba, mimi nasema kwa uelewa wangu na kama Mwanaileje, kama utawakuta pengine Iringa, Dodoma, wakasema ni wa huko na ni wa mjini huko huko, utasema nadhani ni wapo hapo Iringa. Wakisema ni wa Morogoro, utasema ni wa Morogoro. Kwa jinsi ambavyo nimewaona, yani hawa kwa mimi nasema yule mwalimu Salvation Mongi, kuna kitu ambacho amekifanya kwa watoto hawa. Kuna kitu ambacho mwalimu anaitwa Salvation Mongi amekifanya, na nimshukuru sana MC kwa sababu asingekuwa ameniambia ningepata shida sana kwamba hawa watoto wamefikaje hapa. Yaani unajua kuna mambo mtu anafanya, unasema yani wamefikaje hapo? Afisa elimu, nadhani tutakubaliana kwamba mwalimu ni moja ya fakta muhimu sana kuwafanya watoto wawe anavyotaka yeye. Mimi nataka ili niliseme wazi, yani kabisa wazi, na ingekuwa ningesema hii iwe ni modo, yani watu waje waone kwamba mwalimu ana uwezo wa kujenga watoto anavyotaka. Mimi I'm sorry to say, yani nasema kwa sababu nimeguswa, yani nilikuwa najaribu kuangalia hawa watoto kwamba okay, huu ni utamaduni, lakini maana yake tungepata pia mwalimu wa hivi akasema nataka watoto wangu hesabu. Yani wao ukisema nakwambia mbona hili ni dogo, nishajifunza tangu juzi. It is possible. Na mimi nataka niseme, na ndio maana nataka this is a challenge kwa mkurugenzi na kwa afisa elimu. Hiki ambacho mimi nasema watoto, yani hao watoto unaweza kaenda nao kokote na wasikuangushe. Sasa hili nalisema kwamba kwa hiyo kumbe inawezekana mwalimu mmoja, mkuu wa shule mmoja akawatengeneza watoto wakawa tofauti na unavyofikiria. Hawa huwezi ukasema ni watoto wa Ibaba. Mimi yani nasema kabisa kutoka rohoni. Kwa kweli niseme, yani nimejifunza kwamba it is possible. Inawezekana kabisa kabisa. Yani inawezekana. Kwa kweli nampongeza sana mwalimu. Sijui kama wazazi nyinyi mmeonaje, lakini ama meza kuu mimi kwa hiyo inawezekana. Na hiki ni kizazi, kwa sababu nimesema hivi, watoto wetu wanafeli sana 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 Ileje, wanafeli sana. Tumekuwa watatu wa mwisho, yani wa mwisho mara tatu, miaka mitatu mfululizo kielimu, wa mwisho wa mwisho wa mwisho wa mwisho. Kwa hiyo sasa ukija Ibaba unasema nadhani kuna kitu tunatakiwa tukifanye sisi kimefanyika kwa hawa watoto. Yani you see them. Yani mimi yani nasema, unajua unasema hawa watu bado wanafikiria mambo mengi kwamba hivi hawa ni huku huku wameazimwa, yani they are sharp, they are smiling. Sasa unasema yes, these are students. Kwa kweli mimi lazima nikupongeze mwalimu, sincerely speaking. Yani mimi nimeona kabisa kwamba yani inawezekana, yani kabisa. Na afisa mkurugenzi sijui, lakini yani katika kupita kwangu kote huwa nafikiria kwa nini yani hao watoto hata wakienda sehemu yoyote, yani wanaweza ukakuta wanachipua, wanakwenda. Sasa kama tunaweza tukafanya hivi, manake hata kwenye taaluma Inawezekana. Mimi sidhani wamekuwa hivi kwa sababu tu wamekwenda hivi, yaani kuna mtu amewekeza. Sasa hili halina mjadala. Utasema hapana, lakini ukweli ndo huo. Hongera sana sana sana.